Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni ya moto kweli kweli. Hii bwana inahusiana na mapenzi ambayo yapo kati ya ZUCHU, lakini sasa kitu ambacho ni cha kushangaza na kimeshtua watu wengi sana ni kuhusiana na hii conspiracy ambayo imeibuka siku hii ya leo mapema kabisa kupitia page ya Instagram ya bidada ambaye anafahamika kwa jina la ALIYA Cute Wasafi. Bwana ALIYA bwana huko kupitia ukurasa wake wa hii ni ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story bwana ameposti picha yake, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba hapo zamani kulikopo kuna hizi rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba DIAMOND Platnumz alikuwa ana mahusiano na ALIYA, na kulikopo kuna rumors pia vile vile kwamba ALIYA alishawahi kupata mpaka ujauzito wa DIAMOND Platnumz, lakini hiyo yote ni maneno ambayo yanasemekana. Lakini hivi karibuni bwana ni kwamba hizo issues zikawa kama vile zimepotea hivi kwa namna moja au nyingine, lakini hivi karibuni bwana ndio ghafla tu tukaona ALIYA akiwa yuko karibu na ZUCHU na watu wakaanza kusema oh, sorry, tukaanza kuona kwamba DIAMOND yuko karibu na ZUCHU na watu wakaanza kusema kwamba DIAMOND Platnumz bwana amesababisha ALIYA na ZUCHU wasielewane, yani kusiwe na maelewano baina ya ALIYA na bibie Zuhura Kopa. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ALIYA ameposti, na kama unakumbuka vizuri jana ZUCHU aliweka posti katika kurasa wake wa Instagram akiwa yupo na DIAMOND Platnumz, lakini picha zao bwana walizopiga walikuwa wamevaa ile kwa kujistaja, yani ile yani wamevaa kistaarabu kabisa, yani kama si unajua tena hawa ni Waislamu, Waislamu safi. Hivyo basi wakawa wamepiga picha wamevaa kanzu, mixa maijabu na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba wawili hawa kweli inawezekana wakawa kweli wakaja kufunga ndoa, kwa sababu wanaonekana wamependezana na DIAMOND amejiachia akiwa na furaha ya kutosha kabisa akiwa na bibie Zuhura Kopa, yani ZUCHU. Sasa baada ya hizo picha kutrend tokea jana usiku, ni kwamba leo mapema kabisa ni kwamba binti huyu ALIYA ambaye ni mtangazaji wa pale Wasafi TV ameposti na yeye pia picha yake katika Insta story yake, alafu akaja akaandika pale maneno pale chini kwamba mke ya Nasibu Abdul, na tunafahamu kabisa kwamba mtu ambaye anaitwa jina hili la Nasibu Abdul si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo moja kwa moja ni basically directly live kwamba DIAMOND atakuwa ana mahusiano au yalishawahi kuwepo mahusiano kati yake yeye na ALIYA. Sasa hii bwana imezua mjadala mzito sana huko mitandaoni, na watu wengine wakiwa wanadai kwamba yote haya ni kiki tu, ili mradi kuzima ngoma ya Ali Kiba ambayo inakwenda kwa jina la Mahaba kama sijakosea, nadhani ngoma mpya kabisa ya mtu mzima Kiba. Watu wanadai kwamba hii bwana yote ni zile mbio au purukushane za kuhakikisha kwamba wanaweza kuzima upepo wa King Kiba. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Sasa kuhusiana na posti kwanza ya ZUCHU kuposti huko mitandaoni, ZUCHU ameposti pale afu akuweka maneno yoyote, na pia vile vile kitu kingine ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, kama vile Esma Platnumz amekuja ameandika kwamba bwana bi harusi, ZUCHU mwenyewe akaja akacheka. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana da kaka yetu kwa ZUCHU kama amekuwa kama mtoto katulia tuli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hongera sana ZUCHU. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana ZUCHU, ZUCHU ilale sasa, mapenzi ni kazi, vitakuua sasa, ameandika hivyo, ulale ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli ukizaa ndio imetoka hiyo, ujue kabisa kwamba ukishazaa huna lako, huyu jamaa atakutupa. Umeona bwana, hao ni maneno ambayo tumekuwa tukiyaona huko mitandaoni baada ya ZUCHU kuposti hivyo. Sasa alivyokuja kuposti ALIYA sasa baada ya ZUCHU kuposti hivyo ni kwamba mpaka Romy Jons, by the way nilisahau, mpaka Romy Jons naye pia alikuja akaandika kwamba na ndoa yenu ikawe ya heri. Romy Jons ameposti hivyo na yeye pia ameenda kuposti katika page yake picha ambayo inamuonyesha ZUCHU akiwa yuko na DIAMOND Platnumz, ambapo kuna page pia hapa zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kaka wa star wa muziki DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Romy Jons au RJ the DJ ameshare picha ya star huyo akiwa na ZUCHU, yani DIAMOND akiwa na ZUCHU na kuwatakia heri katika ndoa yao. Hicho ndio kitu ambacho Romy Jons ameposti. Okay, kuna watu wengine hapa, kuna page hapa imeripoti pia kuhusiana na hiyo situation wakiwa wameandika kwamba bwana, picha mpya kutoka kwa ZUCHU akiwa yuko na DIAMOND Platnumz inaonyesha kabisa wawili hawa wako katika mapenzi. Hizi picha mpya kutoka kwa msanii ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba zimewavutia watu wengi sana huko mitandaoni, na pia vile vile ni kwamba watu wengi sana kutokana na picha hizo zinaonekana wakiwa katika mahaba mazito. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tunarudi katika main point, ni kwamba kwa upande wa ALIYA ALIYA bwana amekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli. Hii ni kutokana na kwamba Valentine's bwana, tunafahamu kwamba Valentine's imepita. Sasa baada ya kupita kwa Valentine's tukaona kwamba Diamond akiwa hajamposti ZUCHU na ZUCHU pia akumposti Diamond directly zaidi ya alivyoposti jana, ambapo Valentine tayari ilikuwa imeshapita. Lakini ZUCHU pia kupitia ukurasa wake wa Snapchat alishare barua ambayo ameandikiwa na Diamond Platnumz. Diamond bwana ametuma barua kwenda kwa ZUCHU. Naam, so ni kwamba Diamond bwana ametuma barua kwenda kwa ZUCHU na ameandika mwenyewe kwa mkono wake, na ni kitu ambacho ZUCHU ameshare kupitia kurasa wake wa Snapchat, and then akaandika pale kwamba nimelia kama fala utaniua. Ameandika hivyo baada ya kupokea ujumbe huo wa ZUCHU. Sasa baada ya ALIYA naye pia huku kuja kuibua mada nyingine tena nzito kuhusiana na kwamba amejiita yeye ndiye mke wa Nasibu Abdul ambaye ni Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond anaitwa jina lake kabisa la kiserikali ni Nasibu Abdul. Sasa huku bwana napo tumeona kwamba Diamond huku baada ya ALIYA kuposti hivyo bwana, watu wameanza kuuliza kwamba ALIYA wa WASAFI adai yeye ndiye mke halali wa Diamond Platnumz. Bwana kumekucha. Okay, kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba ameandika kwamba wameanza kujitokeza kutoka status ya WhatsApp. ALIYA ameandika amejitangaza wazi yeye ni mke halali wa Diamond Platnumz. Vita imeanza. Watu wanadai kwamba vita sasa imeanza kati yake yeye na bibie ZUCHU. Ni kwa sababu hii imetokana na ZUCHU kujiposti akiwa yuko na Diamond, kitu ambacho nadhani kama kweli ALIYA naye pia alikuwa na mahusiano na Diamond, basi lazima kitakuwa kimemkera au kimemuuma au anaona wivu kwa namna moja au nyingine. So comment pia zimekuwa ni nyingi kiukweli. Watanzania bwana wameseleleka na comment za kutosha tu kuhusiana na hii issue. Kuna mtu mwingine anasema kwamba unajua hawa wanatuchanganya. Kwa mtu hapa anasema bwana ZUCHU anapigana vita kubwa sana. Sijui kakosea nini mtoto wa watu. Dunia hii Nasibu yuko peke yake, wameuliza hivyo. Umeona bwana? Sasa Nasibu Abdul nadhani tunafahamu kabisa kwamba ALIYA hawezi akawa na mwanaume mwingine ambaye anaitwa Nasibu Abdul. Tunafahamu kabisa kwamba Nasibu Abdul ni Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake. Sasa ukiachana hilo, pia vile vile kuna page nyingine hapa wameposti the same thing kuhusiana na hiyo issue, ambapo na yenyewe pia ameandika kwamba bwana, kutoka kwenye status WhatsApp status ya ALIYA ametangaza wazi kuwa yeye ndiye mke halali wa Diamond Platnumz. Nadhani sasa mambo yameanza kuwa ya moto baina yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mara pap ALIYA ndo mjamzito, maana hatumuoni sasa hivi WASAFI wala katika kipindi chake cha Refresh. Umeona bwana, wabongo huko ameshaanza kuconnect dot wakiwa wanadai kwamba kuna uwezekano kwamba ALIYA ndo akawa mjamzito, kwa sababu hata sasa hivi kuonekana kwake amekuwa ni adimu sana, haonekani kabisa pale WASAFI ambapo amekuwa akitangaza katika vipindi kama vile Refresh na vipindi vingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wewe unavyoona ni kwamba unahisi kwamba kweli hapa kuna drama ambazo zinaendelea kati ya ZUCHU, Diamond na ALIYA. ALIYA ndiye kweli mke halali wa Diamond, ZUCHU ni kiki, au ZUCHU ndiye mpenzi wa sasa hivi wa Diamond na ALIYA anaona wivu, au yote hii ni kiki tu kwa ajili ya project ambazo zinazokuja hivi karibuni za mtu mzima Simba Diamond Platnumz. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.